In the book of Esther chapter number 1 verse 16 to 18. Esther chapter number 1, 16 to 18. Esther chapter number 1, 16 to 18. Inasema ya kwamba then Memucan replied in the presence of the king and the nobles, Queen Vashti has done wrong, not only against the king, but also against all the nobles and the peoples of all the provinces of King Xerxes. For the queen's conduct will become known to all the women, and so they will despise their husbands and say, King Xerxes commanded Queen Vashti to be brought before him, but she would not come. This very day, the Persian and the Median woman of the nobility who have heard about the queen's conduct will respond to all the king's nobles in the same way. There will be no end of disrespect at the discord. Tunaweza somewa kwa Kikuyu na mwenye ako na ya Kikuyu tusikie venye inasema. Kuri wina ya Gikuyu ya tusomee kwa Kikuyu.
Nake Memukani agĩcokia ũhoro e hau mbere ya mũthamaki o na anene ake, akiuga atĩrĩ, Kwĩhia kũrĩa Vashiti mũtumia wa mũthamaki ehĩtie-rĩ, ti mũthamaki wiki ehĩtie, no nĩehĩtie anene othe, o na andũ othe a mabũrũri marĩa maathagwo nĩ abarũthi arĩa a mũthamaki Ahasuerusu. Nĩ ũndũ-rĩ, ũndũ ũyũ wĩkĩtwo nĩ mũtumia wa mũthamaki nĩũrĩhunja kũrĩ andũ-a-nja othe. Naguo nĩũrĩtũmaga athuri ao mamenwo nĩo hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩrĩgwata kũheanwo ũũ: Hĩ, Ahasuerusu mũthamaki nĩaathanire akiuga atĩ Vashiti mũtumia wake arehwo harĩ we, nake akĩrega gũthiĩ. Na rĩrĩ, o na ũmũthĩ atumia a anene a Perisia na Media arĩa maiguĩte ũndũ ũyũ wĩkĩtwo nĩ mũtumia wa mũthamaki-rĩ, nĩmarĩĩra anene aku othe, mũthamaki ũyũ o ro ũguo. Na tondũ ũcio nĩgũgũcoka kũgĩa rũmena rũnene o na marakara.
Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu maintaining the standard. Maintaining the standard. Bwana Yesu apewe sifa. Ũyũ nĩ mũthamaki ũretwo Ahasuerusi, na Ahasuerusi arĩ mũthamaki wathamakagira bũrũri wothe wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Alikuwa anatawala katika taifa yote ya wana Israeli, na bibi yake alikuwa anaitwa Vashti, na maandiko inasema ya kwamba siku moja mfalme akawa na wageni, actually walikuwa wametoka taifa zingine jirani. Na unajua wageni wa president ni mapresident na watu wakubwa katika serikali zingine, so walikuwa wageni wa maana. Na maandiko inasema ya kwamba mfalme wakati walikula na wakakunywa pamoja na wageni wake, akasema ya kwamba Vashti bibi yake akuje ili amfanye introduction kwa wageni wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ajionyeshane kwa marafiki Wa huyu mfalme. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati bibi ya mfalme alisikia namna hiyo, alikataa kuenda. Praise the living God. Na mfalme akakasirika kwa sababu aliaibika. Imagine kila mtu amekuja na bibi yake, lakini bibi ya mfalme amekataa kutii amri ya mfalme mbele ya wageni. Unajua afadhali bibi yako akosee heshima mkiwa nyinyi wawili, lakini si ukiwa mbele ya watu, itakuwa mbaya sana, especially mwanaume anasikia vibaya sana. Bwana Yesu apewe sifa. So Vashti akakosa heshima kwa mume wake mbele ya wageni. Praise the living God. Na maandiko yanasema ya kwamba mfalme alikasirika. Baada ya wageni kuenda, akaita advisors, wale watu wanamsaidia katika to make decision na kumpatia mawaidha. Akawaita mkutano na akawauliza, tunaweza fanya namna gani? Kwa sababu bibi yangu Vashti amekataa kufuata amri yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusalimiane hewani katika jina la Yesu. Paul, hata wewe ni wa media, kuja uketi hapa. Amen. Nikisema watu wa media, hata wewe uko hapo. So kuja uketi hapo ili hii microphone ikileta shida, niko na mtu wa kuuliza. Bwana Yesu apewe sifa. So mfalme akakasirika na akaita all the advisors na akawaambia ya kwamba bibi yangu amekataa kufuata amri. So advisors wakafikiria, na hapo ndipo tumesoma tukaona ya kwamba kati ya wale watu walikuwa wanapea mfalme mawaidha, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Memukan. Na Memukan akasimama akasema ya kwamba kile kitendo kimetendwa na Vashti, sio mfalme tu peke yake amekosea, lakini amekosea taifa yote, kwa sababu wanawake wote katika hii taifa wanaangalia bibi ya mfalme. Praise the living God. Bibi ya mfalme anaitwaje? The first? Yeah, the first lady. Kwani hamjaisikia hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Anaitwa the first. Kwa hivyo wakati bibi ya president anakosa kuheshimu president, wanawake wote katika hii taifa, praise the living God, wanachukua tabia ya bibi ya president. Mwathani arogocwo. Na ndio maana kuna wakati watu walikuwa wanaleta shida sana kwa sababu ya President Mwai Kibaki. Si mnakumbuka? Akiwa president, mambo sijui ati bibi yake, sijui bibi mwingine, vitu kama hizo zilikuwa zimejaa dunia yote. Kwa nini? Na huyu ni bibi yake, sio bibi yetu sisi wote, lakini tulikuwa tunafuatilia vile nyumba kwa mfalme kunafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu akiwa mfalme ni mfalme wa sisi wote. So kile Vashti hakujua ni ya kwamba mimi sio bibi peke yake, mimi ninafaa kuwa mfano mzuri kwa wanawake wote katika hii taifa. Praise the living God. So wakati alikosa kufuata amri ya mume wake, dunia yote ilijua ya kwamba katika nyumba ya mfalme kuna jambo baya linaendelea. Praise the living God. Katika nyumba ya mfalme hawakai vizuri, hawaendani vizuri. Kwa hivyo mfalme alikasirika na akaambiwa ya kwamba sasa ni wakati umefika, ukiendelea kukaa na huyu bibi yako, sisi wanaume katika nyumbani kwetu tumepata shida. Maugire nĩ twagĩa thĩna tondũ gũtirĩ mũtumia ũgathĩkĩra mũndũrũme. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũtumia ũrĩragwo ũka agoka, kwa sababu kama bibi ya mfalme hafuati amri ya mfalme, Bwana Yesu apewe sifa. Si unaona wanawake wote watafuata hiyo tabia. Na unajua wanawake wanakuanga na problem ya kufuata tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Kukopi. Atumia nĩ marĩ thĩna wa gũkobia kuma ũkĩambĩrĩria nĩguo mombirwo tũmaere wage arũme sometimes. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩrĩa mathiĩ kamweretho makora gĩtiro gĩthaka. Bwana asifiwe.
Oka gwaku akwĩra ndĩrenda gĩtiro ta kĩrĩa ndĩronire kũrĩa. Maelewage ni tabia ya kukopi na sio tabia mzuri by the way. Mũgĩkũyũ augire ndĩakagwo ta ya wakini. Mwathani arogocwo. Hata sio hiyo to ndiro peke yake. Ta rĩu githĩ tũtiaingĩra Christmas. Unaona hii kanisa tunahitaji tu mtu mmoja akuje kuna na nguo ya Christmas. Yaani o mũtumia ũmwe na nguo ya Christmas na njuĩrĩ ya Christmas. Nyinyi wanaume mkirudi nyumbani mtasikia maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka mwanzo tabia ya kukope inakuanga. So wakasema ya kwamba wanawake wetu wakisikia vile kwa mfalme kumefanyika, wataanza kukope vile katika nyumba ya mfalme kunafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, that is the reason why Mungu alisema ya kwamba mwanaume ndiye kichwa ya nyumba. Amenya korwo atumia makoragwo marĩ kĩongo rĩ, Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ingekuwa namna gani. Unajua kuna kitu Mungu aliweka katika mwanaume yenye hakuweka katika mwanamke, inaitwa decision na kusimama. Kiu kimutuaga mũndũrũme. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanaume sio sauti, wacha nimwambie, mwanaume sio pesa, mwanaume sio elimu. Kuna kile kinamfanya kuwa mwanaume katika nyumba. Na mwanaume anaweza kuwa amenyamaza, ona mtu arũme matiaragia muno, lakini wanawake wanaongea, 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 mwanaume tu amenyamaza, lakini sauti moja tu ya mwanaume hiyo ndio itafuatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ndani ya mwanaume kuna kitu Mungu aliweka yenye inamfanya kuwa mwanaume. Praise the living God. Na hiyo tu ukijua, hautawahi simamisha ndoa yako na viboko na matusi. Hapana. Ukijua tu mwanaume ni nini, ukae tu hapo, ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta gũtuĩka mũndũrũme. Mwathani arogocwo. Ukae tu hapo, utakuwa mwanaume kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wanawake kutoka mwanzo wamekuwa na tabia ya kukopi, na ndio maana mwanamke ndiye alikuwa wa kwanza kudanganywa na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kudanganya mwanaume sio kitu rahisi. Kudanganya mwanaume it is not a, sio ti kaũndũ kahũthũ, lakini kudanganya mwanamke, wacha Mungu atusaidie. Wamama, Mungu atusaidie. Tusalimiane hewani katika jina la Yesu Kristo. Bado tunaenda vizuri, si ndio? Tupigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. So mfalme akaambiwa ya kwamba kile kitendo kimefanyika katika nyumba yako, hicho kitendo kitafuata katika ndoa zetu sisi wote, kwa sababu wake wetu wako na tabia ya kukopi. Praise the living God. Wako na tabia ya kufuata. Ũguo rĩ, ũguo mũtumia wa mũthamaki agĩte gwathĩkĩra mũthuriwe mũthamaki, ona atumia othe thĩinĩ wa bũrũri, they will not obey. Praise the living God. So akasema ya kwamba ni wakati umefika, Vashti hafai kuwa bibi ya mfalme. Praise the living God. Na hapo ndipo walisema ya kwamba sasa tunataka katika taifa yote useme ya kwamba wale wanawake wote ambao ni bikira wakuje ili tuchague mmoja akuwe bibi ya mfalme. Na hapo ndipo Esteri alitokea akiwa mtoto ambaye ni yani kairetu kadigwa. Praise the living God. Hapo ndipo alitokea na wakaambiwa ya kwamba watakaa siku 10 wakikula na wakikunywa na wakae maisha mazuri. Baada ya siku 10 wakuje wapite mbele ya mfalme na mfalme atachagua mmoja. Na maandiko inasema ya kwamba wanawake wote katika taifa wakatolewa katika nyumba za matajiri, wale walikuwa wamesoma vizuri, all the graduates, wale walikuwa na qualification za kuwa bibi ya mfalme, wote wakaletwa. Actually si wanawake, wasichana wakaletwa. Praise the living God. Wakapita mbele ya mfalme. Baada ya siku 10, wakati walipita mbele ya mfalme, maandiko inasema ya kwamba Esther alikuwa na favor ya Mungu ndani yake, na hapo ndipo alichaguliwa na akawa bibi ya mfalme. Praise the living God. Na Vashti akashindwa kutetea kiti yake ya kuwa malkia, akawa sasa mwanamke wa kawaida kwa sababu alishindwa to maintain the standard. Praise the living God. Tusalimiane hewani katika jina la Yesu. Wakati tunaongea kuhusu the standard, a standard is a level of quality or attainment. Unajua Wakati mtu amesoma na umefika kiwango fulani, kuna yani ni hali kirathi, praise the living God. Kuna standard yenye Mungu amekuweka. Kuna standard yenye Mungu anatupeleka katika kanisa. Praise the living God. Anainua standard yetu. Na wacha nikwambia kwamba kuinua standard ni kitu moja na kumaintain hiyo standard ni kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa bibi ya mfalme ni jambo moja na kukaa katika nyumba ya mfalme ni jambo lingine. Kuenda katika state house ni jambo moja na kukaa katika state house ni jambo lingine. Praise the living God. Ndeke ndĩmũtarĩrie na ikundi mũrĩ atĩrĩrĩ, gũthiĩ kwa mũthamaki rĩ nĩ ũndũ ũmwe na gũtũra kwa mũthamaki nĩ ũndũ ũngĩ. Praise the living God. Unajua nikikuja kwako si unanipokea vizuri sana, lakini nikitaka kukaa kwako sio kile kilinileta kitanifanya nikae kwako. Praise the living God. Kuna qualities, kuna kitu kinaitwa character. Praise the living God. Siku moja tutasoma kuhusu reputation and character. Reputation can take you to Paris, but character will help you to live in that Paris. Reputation inaweza kuinua. Reputation nĩ rĩrĩ, nĩ ngumo, nĩ rĩtwa rĩega, Mwathani arogocwo. Nĩ andũ rĩrĩa warũgama magakugĩrĩria. Praise the living God. Hiyo inaweza kufanya mtu wa high standard, lakini character ndio inakufanya kumaintain hiyo standard. Praise the living God. So Vashti alikuwa amefanyika kuwa bibi ya mfalme, lakini character yake haingemfanya kuendelea na kukaa milele akiwa bibi ya mfalme. Praise the living God. So alishindwa ku maintain the character. Na watu wa Mungu ni vizuri tujue ya kwamba when God is raising your standard, praise the living God, you have a work to do to maintain that standard. It is one thing to be raised. It is another thing to maintain the standard. Praise the living God. Vashti alishindwa ku maintain standard kwa sababu alishindwa kunyenyekea. Hakuwa na unyenyekevu, hakuwa mtu mtiifu, na ndio maana hangeendelea kukaa katika nyumba ya mfalme. Pia nasi ni vizuri tujiulize ya kwamba Mungu akituinua atupeleke kiwango kingine, atupeleke kiwango cha juu, are we able to maintain that standard? Praise the living God. Unajua hata katika zile kazi tunafanya, Mungu anaweza kuinua, praise the living God, upate kazi yako imeinuliwa kiwango kingine, lakini to maintain that standard you have a work to do. Praise the living God. You have a work to do. Yule mzee muthuri ũrĩa aigaga ngũrwe na no akwĩre atĩrĩrĩ, the quality ya zile nguruwe huwa anatoa it depends with maintenance. Mtu mmoja anaweza weka nguruwe naye aweke nguruwe, lakini after 6 months you compare. Praise the living God. The quality ndio inamfanya kutoa the kind of a standard yenye anataka. Praise the living God. So ni jambo moja kuweka nguruwe na ni jambo lingine ku maintain the standard. Praise the living God. So ni jambo moja kanisa kuinuka na tuone Roho anatembea, na ni jambo lingine ku maintain hiyo standard. Roho atembee Sunday hii, atembee Sunday hii ingine, atembee mwaka huu, atembee mwaka huu mwingine. Praise the living God. So Mungu anaweza tuinua na Roho atembee, lakini tushindwe ku maintain hiyo standard. Hamunielewi? Praise the living God. Ngai no akwambararie na gũtware gĩkĩro kĩngĩ, ũremwo nĩ kũ maintain gĩkĩro kĩu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kutoa quality mzuri katika shamba lako, lazima ujue ni nini inahitajika ili utoe the kind of a produce yenye unahitaji. Lazima uweke fertilizer, si ndio? No nginya wikire ki ndawa, ĩtiguo? No nginya ũrĩmĩre, tuko pamoja, nigetha ũrute ki the quality, ĩtiguo?
Na ũrute magetha mega. Haya, ĩ ũngĩrĩma kĩmera kĩngĩ wage gwĩkĩra bataraitha, wage gwĩkĩra ndawa, wage kũrĩmĩra, no ũrute magetha ta marĩa warutĩte hingo ĩngĩ? Nĩkĩ? Umeshindwa ku maintain the standard. Praise the living God. Kanisa, ni vizuri tujue ya kwamba wakati Mungu anatuinua na anatupeleka kiwango kingine, jiulize ya kwamba ni nini imefanya Mungu atuinue. Praise the living God. Na ukitaka ku maintain hiyo standard, endelea kufanya hiyo jambo zaidi. You maintain the standard. Tumeomba, Mungu amebadilisha kanisa letu. Mungu ameanza kuleta watu. Tumeanza kuona development kwa sababu ya maombi. Tukifika mahali tukome katika maombi, tulale katika maombi, tushindwe kuendelea na maombi, watu wa Mungu, standard yetu haitaenda juu, ni kurudi, itarudi chini. Praise the living God. Zile produce tulikuwa tunaona hatutaziona tena. Yale mazao tulikuwa tunaona hatutayaona tena. So to maintain the standard, you must continue to do what you are doing for you to produce a good quality. Praise the living God. Jambo la kwanza nataka tuangalie according to the book of Esther, Vashti, kama kuna kitu alikosa ndani mwake ni kitu kinaitwa humility. Praise the living God. Humility. Kwa sababu alishindwa kunyenyekea. Alishindwa kunyenyekea katika amri za mume wake. Ukisoma katika kitabu cha James chapter 4 verse 10, Biblia inasema ya kwamba humble yourself before the Lord and he will lift you up. Nyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, na baada ya kunyenyekea Mungu atakuinua. Kwa hivyo kuna kiwango unainuliwa kwa sababu ya kunyenyekea. Praise the living God. Wakati unanyenyekea, Mungu anakuinua kiwango. Wakati unanyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, when you humble before the Lord, he will exalt you. He will lift you up. Praise the living God. Esther alikuwa mnyenyekevu, na ndio maana wakati alikuwa anaambiwa na Mordekai ya kwamba enda uambie mfalme ya kwamba kuna adui anaitwa Naaman na anataka kutumaliza. Esther alisema ya kwamba unless you pray for 3 days. Kama alikuwa mwanamke wa kiburi, angekimbia tu bila mpango kuongea na mume wake bila kujua ni mfalme. Praise the living God. Lakini kwa sababu alikuwa msichana mnyenyekevu, ndio maana hata mfalme alimsikia, ndio maana alipata favor mbele za mfalme. Pia nasi kama kanisa tukiendelea kunyenyekea, kuna mambo Mungu atatufanyia. Praise the living God. Kuna kiwango tutainuliwa, kuna kiwango hatutawahi fika until we humble ourselves. Praise the living God. Humility ni kujiangalia tu na yani unajikosa okeyaga. Praise the living God. Unaona Mungu ni mkuu kuliko wewe. Mungu ni mkuu kuliko cheo yako. Mungu ni mkuu kuliko elimu yako. Mungu ni mkuu kuliko pesa yako. Kwa hivyo ukikuja mbele zake Mwenyezi Mungu unakuwa mtu mnyenyekevu. Praise the living God. Na Mungu atainua kanisa tukinyenyekea. Na hiyo standard yenye Mungu atatuinua tukitaka ku maintain ni lazima we continue to be humble. Praise the living God. Unajua shida yetu ni wakati tunahitaji, wakati tunataka Mungu atuinue, wakati tunataka Mungu atupeleke kiwango kingine, huwa tunanyenyekea sana kwa sababu tuko na shida fulani. Lakini hiyo shida ikiisha, kiburi kinainuka. Praise the living God. Tunaanza kujigamba tukisema ya kwamba ni nguvu zetu, ni uwezo wetu. Praise the living God. Ni kujikakamua sana. Unasahau ya kwamba ulinyenyekea, Mungu akakupatia. Lakini wakati amekupatia umeshindwa kumaintain. Praise the living God. Umeshindwa.
Kunyenyekea, watu wa Mungu, kwa sababu ninajua ya kwamba Mungu atatubariki na atatupatia vitu mingi, na Mungu atatupatia mpaka utajiri, kwa sababu hii siyo kanisa ya umaskini, hii ni kanisa ya watu wenye wamebarikiwa. Wakati utabarikiwa na Jehova, kuwa mtu wa kunyenyekea. Praise the living God. Endelea kunyenyekea vile ulikuwa unapiga magoti wakati haukuwa na kitu, hata ukipata endelea kupiga magoti. Hamnielewi? Kama mnanielewa mngepigia Yesu makofi mazuri. Praise the living God. Ama hamtaki hiyo? Tuingie kwa ingine sasa. Mtabarikiwa na mnunue magari na mashamba na mjenge manyumba ya ghorofa. Yesu, naona mnafanya hivi sasa, hiyo ndio mnataka, hiyo sitampatia. Ukitaka gari kubwa, nyenyekea. Praise the living God. Ukitaka mashamba mingi, nyenyekea. Ukitaka watoto wako wasome, nyenyekea. Praise the living God. Na wakati Mungu atakupatia, endelea tu kunyenyekea. Sio wakati wa kujigamba, sio wakati wa kuinuka na kusema ya kwamba sasa mimi Mungu ameniinua, mimi sio wa hiyo kiwango. Hapana, ni wakati wa kuendelea kunyenyekea. Praise the living God. Unajua Daudi alikuwa amebarikiwa na alikuwa mfalme na alikuwa na utajiri mwingi sana, lakini Daudi alijua ya kwamba hata Mungu akinipatia ninafaa kunyenyekea. Praise the living God. Watu wa Mungu, kile kinafanya kanisa turudi nyuma, uone ya kwamba Mungu ame raise the standard. Praise the living God. Lakini hiyo standard imefika mahali imeanza kurudi chini, ni kwa sababu tumeshindwa ku maintain the standard. Praise the living God. Whatever is born by prayer is maintained by prayer. Praise the living God. Chochote kile kimezaliwa kwa maombi huwa kinaishi kwa sababu ya maombi. Whatever is born by prayer, it is maintained by prayer. Kama ndoa yako ilikuja kwa sababu ya maombi, wacha nikuambie, the reason why furaha iliisha, the reason why shida zinafuata hiyo ndoa ni kwa sababu uliachana na maombi. Wakati ulipata kile ulikuwa unahitaji, maombi ukasahau. Praise the living God. Whatever is born by prayer is maintained by prayer. Bwana Yesu apewe sifa. Si kanisa Mungu anatuinua na tunaona akitupeleka viwango vingine. Unaona hiyo kuinuliwa na hizo viwango Mungu anatupeleka, na hii mijengo mnaona tukijenga, mkitaka tuendelee na kujenga na watu waendelee kuongezeka ndani ya kanisa, ni lazima tujue ilitoka wapi. Kama ilizaliwa na maombi, itakuwa sustained kwa maombi. Praise the living God. Whatever is born by prayer is maintained by prayer. Unajua kuna watu huwa wanapatana kwa bar. Msichana na mwanaume wanapatana kwa bar na wanaoana. Hiyo imezaliwa wapi? Imezaliwa kwa bar. So hiyo ndoa wakitaka ku maintain no nginya mature kirabu, no tha cia Ngai tondu ikĩrĩ nyingĩ. Bwana asifiwe. No matũrire kĩrabu. Whatever is born by beer, it is sustained by beer. Kĩrĩa gĩothe gĩciaragwo nĩ njohi gĩtũragio nĩ njohi. Kĩrĩa gĩothe gĩciaragwo nĩ mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Praise the living God. Angĩkorwo irathimo icio wĩgwatĩire, Mungu amekubariki, Mungu amekupatia, yani ni akuhumbĩte riri. Praise the living God. Kama huo utukufu umepatikana katika maombi, itakuwa maintained kwa maombi. Praise the living God. Ukiona kanisa watu wanaokoka, Mungu ametupeleka kiwango ya kwamba watu wanaongezeka ndani ya kanisa. Wakati tumeanza kuomba, wacha nikuambia kwamba sio wakati wa kuinuka na uangalie ya kwamba Mungu ametupeleka mahali. Hapana, endelea kupiga magoti. Praise the living God. Tukianza kuinuka na tuseme ni uwezo wetu na tuseme ni nguvu zetu, that is standard, Mungu atakasirika na atatuleta chini. Praise the living God. Whatever is born by humility is maintained by humility. Whatever is born by prayer, it is maintained by prayer. Praise the living God. A person who is not humble cannot be obedient. Mũndũ ũtenyihagia ndoĩ gwathĩka nĩ kuga atĩa.
Obedient na humility huwa zinapelekana pamoja. Show me a pride person, I show you a person who don't know how to humble. Nyonia mundu utoĩ kwĩnyihia, nguonie mũndũ ũtoĩ gwathĩka. A person who cannot humble, mũndũ ũtangĩnyihia ndangĩathĩka. Praise the living God. Mũndũ ũtangĩnyihia ndangĩathĩka, kwa sababu kiburi ndio inafanya watu wakose kutii. Praise the living God. Na Mungu hatawahi tuinua. Hakuna kiwango tunaweza kaa. Praise the living God. Unaweza jipata katika palace, lakini kwa sababu ya kukosa humility na obedient, you fail to maintain that standard. Praise the living God. Mungu anaweza tuinua tufike mahali ya kwamba kanisa letu sasa tunaona kuna mahali Mungu ametupeleka, kuna viwango Mungu ametupeleka, lakini kiburi na disobedient ifanye Mungu atulete chini. Praise the living God. Disobedient ifanye Mungu atulete chini. So obedience will go hand in hand with humility. Praise the living God. Obedience will go hand in hand in humility. Kuna mzee mmoja, kũrĩ na mũthuri ũmwe wĩrĩga gũkua o rĩu mũthenya ũngĩ, just this year, na kũrĩa Endarasha. That man ni mtu mwenye ako na sifa nzuri kabisa, ni mzee actually, alikuwa mzee wa kanisa lakini ni retired. Huyo mzee wakati alikufa hivi watu walilia. Praise the living God. Watu walilia mpaka kanisa kwa sababu huyo mzee alikuwa amebarikiwa. But the fact that amebarikiwa, he was the most humble man. He was the most God-fearing man. Praise the living God. Sijui wewe watu wanaweza kutolea ushuhuda wa aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha hata wakati Mungu atakuinua, endelea kuwa mnyenyekevu. Endelea kuwa mtu mtiifu. Praise the living God. In the book of 1 Samuel chapter number 15 verse 22. Aha, Mungu anaongea na mfalme ambaye anaitwa Sauli kupitia mtumishi wake ambaye anaitwa Samueli, na anamwambia ya kwamba aha, does the Lord delight in burnt offerings and sacrifices as much as in obeying the Lord? To obey is better than sacrifice. Praise the living God. Obedience is better than sacrifice. Unajua Sauli alikuwa amechaguliwa na Mungu kuwa mfalme. Wakati wana Israeli walilia wakasema ya kwamba tunataka kuwa na mfalme mwenye tunaona kwa macho. Tunataka kuwa na mfalme mwenye tunaweza ongea na yeye. Kwa hivyo wakaambia Samueli ya kwamba tuchagulie mfalme. Na Sauli ndiye alikuwa mfalme wa kwanza katika Israeli. Lakini licha ya kwamba amefanyika kuwa mfalme, alishindwa kutetea ufalme wake kwa sababu ya disobedience. Praise the living God. Siku moja akaambiwa na Mungu ya kwamba enda ukamalize mji wa Ai na umalize kila kitu, chochote kile utapata mahali pale, umalize mpaka mfalme. Lakini wakati alifika huko, maandiko inasema ya kwamba Samueli akaangalia na kaona huku kuna utajiri mwingi, kuna manyumba mingi, huku kuna ng'ombe, huku kuna farasi, huku kuna shamba mingi. Praise the living God. Akachagua zile vitu ambazo ni za dhamana sana na akaficha hizi zingine ambazo si za maana, akaharibu zote. Na Mungu akatuma Samueli akamwambia, rudi kwa Sauli na umwambie ya kwamba kila amefanya amenikasirisha. Sauli akajaribu kuambia Samueli ya kwamba nilikuwa nimeficha hizo vitu ili nikutolee dhabihu. Mungu akaambia Sauli ya kwamba I am not happy because of sacrifice, I am happy because of obedience. Praise the living God. Ndikenagio nĩ magongona ta ũrĩa ngenagio nĩ wathĩki. Praise the living God. Ngai akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, ũgwĩciria ngenagio nĩ magongona ta ũrĩa ingĩkenio nĩ wathĩki. Praise the living God.
Unajua hata saa hii kuna watu hufikiria kwamba Mungu anafurahishwa sana na dhabihu yako. Hafurahishwi na dhabihu kama vile anafurahishwa na kutii kwako. Praise the living God. Lazima ukuwe mtiifu. Na ndio maana huwa nakataa wale watu wanasema ya kwamba kwa sababu mtu ametoa sana kwa kanisa, hata pastor hawezi kemea dhambi zake. Wacha nikuambie, nijaribu kidogo. Praise the living God. Nitaikemea kwa sababu Mungu hafurahishwi na dhabihu zako kama vile anafurahishwa na kutii amri zake. Unajua Mungu haitishi kwa sababu ni maskini, anaitisha kwa sababu anataka kuona uaminifu wako, faithfulness. God is pleased by faithfulness. Na ndio maana Yesu alisimama mahali pamoja watu wakitoa sadaka, na mwanamke mmoja ambaye alikuwa hana kitu arutire tuthendi twĩrĩ, matajiri wakakuja wakatoa mingi. Yesu akasimama akasema ya kwamba huyu mwanamke ametoa zaidi ya wote. Praise the living God. Kwa sababu kile alitoa, alitoa kwa uaminifu. Unajua hata fungu la 10 kuna mtu huwa anatoa 100 na hiyo 100 ametoa kwa uaminifu, kwa sababu amehesabu vizuri akaona ya kwamba niĩ wiki ĩyo nĩ ma Ngai andathimĩte na 1,000, ũguo rĩ igana rĩrĩ ndaruta na wĩhokeku. Kuna mwingine amebarikiwa na 100,000 lakini ameleta 500. Praise the living God. Hiyo 500 yako haina obedience. Afadhali huyu ametoa 100 yenye ni 10%. Mũtiraigua ũrĩa ndĩramwĩra. Ngai akenagio nĩ wathĩki no ti magongona. Praise the living God. So ni vizuri wakati Mungu amekuinua kiwango, na kama unataka kutetea hiyo kiwango yako, ni vizuri ukuwe mtu ambaye ako na humility, unanyenyekea katika amri zake Mwenyezi Mungu. Praise the living God. Humility inatusaidia kuwa loyal katika, to be loyal is to love. A person who is loyal to the country is a person who love his or her country. Praise the living God. Mũndũ wendete bũrũri wake rĩ, mũndũ ũcio tugaga he is a loyal man, si ndio? Mtu mwenye anapenda Mungu wake ni yule mtu mwenye anafuata amri za Mungu. Kupenda taifa ni kufuata constitution ya hiyo taifa. Na huwezi taka mtu hata mmoja usikie akiongea ubaya wa taifa yako kwa sababu unaipenda. Kupenda Mungu ni kufuata amri za Mungu. Praise the living God. Kupenda kanisa ni wakati umesimama na unatetea kanisa lako mahali popote unaenda. That is a royal person. Praise the living God. So for you to maintain the standard, you must be humble before the Lord. Praise the living God. God will continue to use you if only you obey his voice. Kama unataka Mungu aendelee kututumia, aendelee kukutumia, aendelee kupanua kanisa lako, aendelee kupanua huduma yako, ni vizuri ukuwe mtu mwenye ni mtiifu. Jambo la pili, being consistent. You must be consistent. In the book of 2 Kings chapter number 2 verse 10 inasema ya kwamba you have asked a difficult thing, Elijah said, yet if you see me when I am taken from you, it will be yours. Otherwise, it will not. This is a character of a father and a son. Praise the living God. Kwa sababu tunaona mtumishi wa Mungu anaitwa Elijah na ako na mtoto wa kiroho anaitwa Elisha. Praise the living God. Na ikafika mahali kwa sababu Elijah amezeeka na anataka kuenda, sasa Elisha akajua ya kwamba baba yake anataka kuenda, kwa hivyo akamfuata. Praise the living God. Na wakati alikuwa anamfuata, kuna maadui wengi alikuwa anakutana nao kwa barabara. Wengine wanamwambia kwamba unafuata huyu mzee, kwani hujui mzee atachukuliwa na Mungu?
Elisha anasema ya kwamba mimi ninajua. Mpaka ikafika mahali akaulizwa na Elijah, ungependa nikufanyie namna gani? Elisha akasema uniachie nguvu zako. Praise the living God. Elijah akasema ya kwamba ule wakati utaniona nikienda utapokea.